E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, katika hizi video ambazo zimeweza kupostiwa jana, Diamond Platnumz kurudi nyumbani kwa Zari Boss Lady. Hapa bwana, watu wameweza kumzungumzia bwana Shakibu kwamba bwana akiziona tena hizi video itakuwaje? Kwa sababu Shakibu inavyoonekana ni kwamba yeye haga apewi taarifa, waga tu naye anaziona hizi video kama ambavyo tunaziona sisi mashabiki pup, anamuona Diamond ndipo kwa Zari Boss Lady bila taarifa, bila nini, kitu ambacho kinamfanya Shakibu alalamike na kuona mbona kama Zari na Diamond Platnumz wanatoka kimapenzi, kwa sababu Diamond Platnumz anakuwa anaenda pale kwa Zari Boss Lady bila hata taarifa kwa Shakibu na nini na vitu kama hivyo. Unaona bwana, kitu ambacho kinamfanya Shakibu awe na wasiwasi sana. Sasa watu kwenye hizi video wameanza kumzungumzia Shakibu kwamba bwana, hizi video Shakibu akiziona atajisikia vibaya tena. Shakibu akiziona atajisikia roho yake itamuuma, ambapo yeye akaja akasema Shakibu akiona hizi video atalia mpaka makamasi. Na huyu akaja akasema mbona makamasi? Kwa sababu kwamba sio kulia tu, nipo hapa Mahakama Kuu ya Uganda nadai hela yangu ya kunyanyaswa kijinsia. Huyu akaja akasema pia kwamba niache basi, kwa sababu kwamba na tunafanya makusudi ili kwamba ili aone aumie zaidi. So manake unaweza kuona hapa watu wanasema eti Shakibu atakimbilia Mahakama Kuu ya Uganda kudai hela yake ya kunyanyaswa kijinsia na Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba jamani, niacheni basi. Kwa sababu kwamba kuweni na huruma jamani kwa Shakibu, mtamuua. Huyu akaja akasema kwamba ataenda mahakamani kudai wagawane mali za Zari Boss Lady. Yakaja akasema kwamba njoo Shakibu njoo, kuna mtu huku ana utani sana na wewe. Wakamtagi hapa kwa sababu kwamba Shakibu brings nothing on the table. Kwamba bwana Shakibu haleti kitu mezani, ndio maana hapewi attention, hapewi mapenzi na Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba and now I read the translation. Huyu akaja akasema kwamba du, hata ungekuwa wewe lazima ulia ise. Akaja akasema ila watu, kwa sababu kwamba tulia papo hapo, mambo ni mengi, muda ni mchache, jaji ako wapi? Huyu akaja akasema kwamba hatuzoee tu, ndo mashemeji wa Tanzania tulivyo, atafanyaje? Yakaja akasema mwacheni jamani, Shakibu atajiua. Yakaja akasema kwamba aliye tu sisi anti za Tiffah na Nillan tunampenda waoane. Okay, hapa alikuwa anamaanisha kwamba tunapenda waoane wale watoto. Tiffah bila baba mtundu sana. Baba wa kambo always matatizo, asije kututongozea mtoto bure. Mama Dangote funguka baba. Kwamba Mama Dangote funguka, baba wa kambo hawezi kuvumilia aone mipaja ya Tiffah. Yakaja akasema kwamba nimelia sana walai. Yakaja akasema kwamba hivi watu mnatoa wapi haya maneno jamani? Huyu akaja akasema kwamba Shakibu kachukua zake wali nyama vitani. Kachagua zake, alikuwa anamaanisha hivyo. Kwamba bwana Shakibu kachagua zake wali nyama vitani, kwamba liwalo na liwe. Yakaja akasema nimecheka mpaka nimepaliwa. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema da, wenzetu wanaishi, wengine wanaishia jamani. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Nillan ameingia na babake, angalieni tena. Okay, kwa sababu kwamba watoto wa kike na baba zao I love tu sana. Anasema haswa baba akiwa mzee wa totos. Huyu akaja akasema Shakibu njoo ulie. Anasema kwamba Shakibu tetema kama vile umepigwa na shoti. Huyu akaja akasema ila wewe ni mchokozi kweli. Huyu akaja akasema Diamond kwa Tiffah, Diamond kwa Tiffah ni kama mtoto Mondi for life. Huyu akaja akasema jamani, acheni tu nitafute hela, hii ni dharau kubwa kwa Shakibu. Yakaja akasema pia kwamba maskini Shakibu, sijui sasa hivi kaambiwa akawape mbuzi majani, maana simuoni hapo. Huyu akaja Yakaja akasema ila watu kwa sababu kwamba kwani watoto ni wake, kwa sababu kwamba nilisahau basi samahani. Yakaja akasema da mbavu zangu jamani. Au yakaja akasema kwamba Shakibu azimia. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu wa kiume namuoneaga huruma sana. Mwamba ni kama huwa hana time naye. Anasema kwamba ila sisi wanaume tuna kinyongo kibaya sana yani. Hapo muhuni alisha kunjaga alegezi, yani sio wake kabisa na sio wake, harudi nyuma. Wanawake lioneni hili, epuka kumpa mtoto baba ambaye sio wa kwake, hawezi pata mapenzi mazuri ya baba kama inavyostahili. Zanzibar Swedi, Diamond Platnumz, kuna funzo kwenye hii clip. Huyu akaja akasema kwamba tuletee ushahidi kwa yote ambayo unayasema, kwa sababu kwamba hata wewe haujamuuliza mama yako kama huyo baba ambaye yuko naye uko naye ni babako mzazi. Na huyu akaja akasema da pua Dylan kwa Hamisa Mobetto, yani da sijui Hamisa alimkosea nini Diamond. Kwa sababu kwamba sawa, lakini ndo Nillan jamani, anakuja kabisa anataka kuhagi ila babake ni kama hajamuona. Na huyu akaja akasema anakuja kutoka wapi sasa? Si ametoka naye ndani, ina maana wameonana kabla ya hapo, kabla ya Tiffah, angalia kabla ya kujaji. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema mnataka kujifanya hamjaona ugonjwa wa socks hazifanani, iko kwa kila mahali. Kwa sababu kwamba Nillan yupo nyuma ya babake, wameingia pamoja, God good family. Akaja akasema tukiachana na fitina ya kutopendana, kila Mtanzania mwenye akili timamu anatamani maisha kama haya, au sio wazee? Huyu akaja akasema kwamba Tiffah socks nyingine ameuza au? Kwa sababu kwamba mbona Nillan hawamuoni? Yakasema kwamba punguza machozi, Nillan hapendi hizo vituko. Yakasema kwamba baba wengi wanapenda watoto wa kike na sio wa kiume.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.